Watu wengi wanajua kwamba amenikosea, yaani ananifanyia ujeuri kwa mtoto wangu mwenyewe. Alafu mbaya zaidi ameanza zamani toka mwanangu mdogo wakati hajulikani. Yaani wakati baba Sasha na yeye wanaibana, bado anamchukua mwanangu anapiga naye picha, nakuta nimechamba kwenye peji za udaku. Bado wakati hata sio mke. Umenielewa?
Tuko na Faiza Ally. Madam, mambo vipi?
Safi mambo.
Uko poa?
Niko poa.
Pendeza bwana.
Asante.
Sawa. Mimi ni miongoni mwa watu ambao wanafahamu kwamba ni upcast. Hongera kwa hilo.
Asante.
Okay, sawa. Hebu niambie, leo tumekuja hapa Clouds, kuna vipindi vipi ambavyo vinagombolewa. Kitu gani ambacho unakikumbuka lakini pia uko proud na Clouds?
Kitu gani ambacho?
Kitu gani ambacho uko nacho proud na Clouds?
Kwa sababu Clouds kwanza imeinua vijana wengi, inatupa burudani nyingi. Naweza kusema labda ni TV ya kwanza ya kijanja na baadaye zingine ndo zikafuata. Kwa hiyo ni kitu ambacho hata sisi kimetupa mwangaza. Mwanao akisema anataka kuwa mtangazaji, unaona kwamba okay, imesaidia pia vijana wengi kutoka kwenye mziki, kujua vitu vingi. Kwa hiyo I'm proud. Niko proud na Clouds, yes.
Siku ya leo kuna vipindi ambavyo vinaenda kuvumbuliwa, kuanzishwa upya. Hatujifahamu ni vipindi vipi, lakini kwa unavyofahamu Clouds, kitu gani ambacho unahisi kinaweza kutokea?
Mimi ninachojuaga kwamba Clouds ina vipindi vizuri zaidi kwenye radio, kwenye TV sijui sana. Kwa hiyo kama ni vipindi vya TV vinaenda kuzinduliwa, basi naamini kwamba wameona kuna mapungufu kwenye TV. Kwa hiyo naamini kwamba wataenda kuzindua vipindi vizuri sana, yeah.
Nice. Faiza sio mtu wa kuficha vitu. That's why anaishi maisha yake. Kwa nini umekuwa sio mtu wa kuweka kitu moyoni, yani kwamba mtu akikukera lazima ushare public?
Sina sababu, yani sina sababu ya kuficha au ya kuweka vitu. Ninao sababu ya kutoa kwa sababu katika kutoa kunanisaidia mengi. Yeah.
Okay. Sawa. Hii ni desturi yako, ni muda mrefu kidogo. Mtu anapokukosea unajaribu kumweka wazi na kukasirishwa na kitu kama umekasirishwa nacho, lakini pia ushauri unatoa pia kwa wazi wazi. Lakini kuna watu hawapendi tabia labda Faiza kusema vitu hadharani, labda mtu akikukosea kumwambia ukweli. That's why hebu ongea nao hater ambao wanachukia na ukweli wako.
Yaani kuhusu watu kwanza sijawahi kuwajali. Kwa hiyo wapende wasipende, yani sio shida zangu. Yeah.
Okay. Sawa. Nowadays wewe ni miongoni mwa wamama ambao tunafahamu wanalea watoto zao na wamekuwa proud na familia zao, and that's why umekuwa ukipigania damu yako. Kuna baadhi ya watu unaona kitu ambacho kinaendelea mtandaoni wanasema bwana no, haijawa hivi, haijawa hivi. Ulienda live leo, nakumbuka ukaanza kuweka watu rights, mambo sawa hivi na hivi. Kuna sababu gani ambayo ilikufanya uende live leo?
Niliona kwenye peji yangu haitoshi. Yeah, nikaona niende live.
Pengine kwenda live baada ya kusema ule ukweli, how do you feel sasa hivi?
I feel good. Yeah.
Sawa. Kuna ile comments ambayo uliweza kuijibu ya mtangazaji, ukasema kwamba bwana inabidi uzae kwako uweze kuexperience masuala ya malezi hivi na vile. Kwako wewe kama mama, inakuwa ugumu sana mtu anapojaribu kuingilia katika mipaka yako, labda kama mlezi anajaribu kukuingilia ama kukurekebisha, inakuwa touch kidogo.
Yeah, sasa unaingilia issue yangu we kama nani? Na unajua nini mpaka unaingilia? You understand? Kwa namuona ni mshamba tu kama washamba wengine. Yeah.
Ili Faiza mtu labda anaona jambo aliko sawa, ni bora kufuate private bwana da Faiza, mimi nafikiri kitu fulani kiko sawa.
Mastaa wengi tu wamenifuata. Nimeongea na Wopa, nimeongea na Esha Buheti, nimeongea na Aunty Sadaka, nimeongea na dadangu Lei, nimeongea na Sofia, yani nimeongea na watu, Shishi amenipigia simu. Yani nimeongea na watu na wananielewa. Sasa yeye kama kweli alikuwa anaona kwamba hapa anahitaji kumwambia Faiza kitu, kwa nini asinifuate DM? Kwamba 1 2 3 4. Unajua ukishakuwa mtu unajulikana kama diva, kitu chako unachokifanya kinakuwa kina nguvu. Umeona kinaleta impact kwenye jamii tofauti na mtu yoyote. Na ndio maana nikaona yeye comment yake ina uzito wa kumjibu. Umeona eh? Yeah, kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa. Faiza jinsi alivyo bwana ni mtu fulani hivi yuko poa kama utajaribu kuwa poa, lakini pia ni mtu mbaya kama utajaribu kuwa una ubaya naye. Tuanzie hapa. Hauna beef na mtu yoyote pengine labda ukaamua kwenda live?
No.
Yaani mimi nikwambie kitu, mimi kwenye maisha yangu labda kama kuna mtu ana beef na mimi, ila mimi sina beef na mtu. Ni kwamba nimeweka very clear, yani my point is very clear. Just futa picha ya mwanangu, sikupendi, sitaki uposti picha wewe na mwanangu. Kwa hiyo yani sielewi wapi nimeshindwa kueleweka. Yeah, sijaelewa wapi nimeshindwa kueleweka. Sikupendi, sikutaki, futa picha ya mwanangu. Kwa hiyo wapi ambapo hujanielewa?
So watu wanahukumu kwa ukweli ambao umeweza kutoa moyoni mwako. Bwana, mimi sitaki unafiki kabisa.
Yeah, yani unajua watu wengi sana duniani, siwezi kusema Watanzania nitawahurumia, yani nitakuwa nawaonea. Yaani kiufupi duniani watu wengi ni wanafiki. Na kama watu wengi wangekuwa wa kweli, basi dunia ingekuwa tuko kwenye better place. Tusingekuwepo hata sasa hivi kwenye haya mambo mengi. Kwamba vitu straight, I don't like you, I don't like you. Hebu nakuuliza sasa wewe, imagine kwamba wewe una mtoto, mtu ukamposti mtoto wako mwenyewe na wewe hutaki, analazimisha, how would you feel? Ni mtoto wangu, my blood, why you forcing? Umenielewa eh? Kwa hiyo sielewi hata kwa nini Watanzania wengine, japokuwa of course nao wengi tu wanaonisupport na wanaonielewa, lakini siwaelewi wale wasioelewa wanatakaje. Kwamba nione tu sawa na mimi sioni sawa. Mbona yeye na watoto wake shida nini? Yaani yeye Mungu kamjalia watoto wake wawili tena wa kiume, yaani Waafrika si watoto wa kiume si ndo mali. Sasa yeye si ana mali, ana mali zote mbili, why mine? Yes.
Watu wanasema, mashabiki zako niseme hivyo, wanasema it's better usingemleta mtoto front, ungezungumza wewe kama wewe. Unavyomleta mtoto front inasababisha mtoto kutokuwa na maelewano mazuri na yule mama.
Kwani mimi nataka mwanangu awe na maelewano mazuri na yule mama? Yaani kwanza kwa nini wawe na maelewano? Kila mtu ana nafasi yake. Yeye ana nafasi kama mke, mtoto wangu ana nafasi kama mtoto. Yeye sio kionganishi kati ya mwanangu na baba yake. You understand? Kwa hiyo yani sijaona hata kwanza point ya msingi.
Okay. Sawa. Ulienda viral, uliongea vitu ambavyo ni sensitive sana leo. Tumeshirikisha kidogo na imani kwamba alijaribu kufanya baadhi ya vitu ili baba amchukie mtoto, baba sio karibu na mtoto. Uliweza kuviongea, inaonekana vitu ambavyo uliweka moyoni muda mrefu sana. Sasa leo kama kuvitoa. Kuna watu wengine wanasema sawa, alijaribu hili, labda ujaribu kuongea na baba wa mtoto, bwana, mkeo anafanya hivi na hivi, sio sahihi kwa mtoto wangu. Jaribu kuongea na mzazi mwenzako pengine.
Hivi wewe unafikiri baba mtoto mwenyewe ana akili? Kwa sababu angekuwa na akili angekuwa ni mwanaume strong enough, mwanaume wa ukweli kabisa, asingeruhusu hivi vitu vitokee. Sijui umeelewa? Ni kwamba mwanaume mwenyewe ni bogus. Yaani yeye mwenyewe anaona sawa tu. Angekuwa haoni sawa, yeye si ni mme. Angemwambia mke delete. That is not your daughter, it's my daughter. You understand? Kwa hiyo mwanaume mwenyewe mimi naona naye pia akili hana. Angekuwa na akili asingeruhusu haya yatokee. Yeah.
So lawama zinaenda pia kwa baba kwamba kwa nini ameruhusu haya mambo yatokee.
Yeah, na kwa miaka mingi naona tu naye anafurahia. Unajua haijalishi pamoja na ubunge aliopata, lakini kuna wakati bado unamuona, sijui nielezeje. Yaani kama wauni wengine ambao wanaweza kuwa na ujinga. Yeah, kwa sababu yeye anayo nafasi ya kufanya kila kitu kiende sawa. Anayo nafasi ya kusimama kama baba, anayo nafasi ya kusimama kama mume, anayo nafasi ya kusimama kama baby daddy, lakini hafanyi. Sasa utamweka kwenye kundi gani? Kwamba kila kitu kinachoendelea for him ni sawa tu. Lakini angekuwa ni mtu mwenye heshima zake na mwenye akili zake na mwenye kujielewa, of course asingeona sawa, angefanya kitu. Lakini kama anaona sawa, basi ndio hivyo. Sometimes mtu akimwaga mboga anaona mwaga ugali. Yeah.
Hiyo ni kwa baba, kwa upande wa baba. Familia inasemaje? Labda kuwashirikisha labda wazazi nini, wazee.
Familia yangu inaona kwamba nimekosewa, mimi ndo mwenye mtoto, sitaki. Umenielewa? Na tofauti na hivyo, kama hamna kitu, yani kama hamna kitu mimi siwezi kumwataki. Kwa hiyo sio familia tu, watu wengi wanajua kwamba amenikosea, yaani ananifanyia ujeuri kwa mtoto wangu mwenyewe. Alafu mbaya zaidi ameanza zamani toka mwanangu mdogo wakati hajulikani. Yaani wakati baba Sasha na yeye wanaibana, bado anamchukua mwanangu anapiga naye picha, anakuta nimechamba kwenye peji za udaku.
Bado wakati hata sio mke. Umenielewa? Bado sijui akiwa naye kwenye ndege atampiga picha. Mtoto akienda msibani kwao huko atafanya tu, hata kama anamenya vitunguu saumu amrushe tu awe naye. Yaani mradi tu kumkekaeka na mwanangu, umeelewa? Yaani simuelewi hata mimi. Yaani I just don't get her. Yaani I don't understand her.
Tumalizie hapa swali la mwisho. Sawa, wewe ndo mama mzazi, una haki ya kila kitu kwa mtoto. That's why sheria ya Tanzania inaruhusu mama kwenda kushtaki, baba kwenda kushtaki. Tunachukua sheria za kwenda kushtaki kwamba mwanangu sitakiwi apostiwe, huyo mtu anafanya hivyo. Tumeona kuna TCRA nowadays, kuna masuala ya cyber nini na nini ya mtandaoni. Kama mama, kwa nafasi ambayo unayo na nguvu ambayo unayo kijamii, na of course kuna masingle mothers ambao wanakufuatilia kweli kweli, unawapa motisha na motivation. Kuna lolote ambalo unaweza ukachukua kisheria kumshtaki mtu ambaye anapost picha za mwanao?
Yeah, nikiamua naweza, lakini I'll think about it. Unajua naweza kurudisha story nyuma kidogo. Mimi mtu anaompeleka mtu polisi au anaompeleka mtu mahakamani namuonaga kama vile ni mtu ambaye sio mtu mzuri sana. Kwa sababu kama family mnaweza mkakaa mkaongea kwamba this is not right. Kwa hiyo sio lazima mpaka tufike huko mbali. Umenielewa? Mimi nishapelekwa mahakamani of course na Baba Sasha. Lakini mimi nimeshasema kwamba sitakaa kuja kumpeleka mahakamani. Sio yeye wala sio yoyote. Yaani kwamba kama mimi na yeye tukishindwana, basi mwisho wa siku tu nitaamua kumwachia Mungu. Kwa hiyo sitegemei, labda kama vitu vikizidi sana, lakini sitegemei kuchukua hatua kusema labda nitampeleka mahakamani, nitampeleka polisi, nitafanya nini. No. Sitaki kufika huko. Mwisho wa siku mimi ni mtu wa kujibu kwa kuripuka, lakini sio mtu wa kuendeleza vitu. Yaani sikaagi na vitu moyoni. Kwa hiyo mwisho wa siku nitatawadha, nitasali, nitamwachia Mwenyezi Mungu, maisha mengine yataendelea.
Kwa hiyo kwa kupitia hili ambalo umelizungumza hapa, tutegemee kumuona Faiza akikaa pamoja na Happy na Sugu akilizungumza kuhusiana na haya ambayo yanaendelea sasa hivi.
Kwa Happy sitaki kukaa naye kwa sasa, sina sababu ya kukaa naye. Yaani mimi na yeye hatuna connection yoyote. Mimi na connection na mtu nilozaa naye. Yeah.
Kama ni vita ni vita mura.
Sidhani kama ni vita. Nahisi ni ujinga ujinga tu yani unaoendelea ambao sitaki pia kuona unaendelea. Yeah.
Kwa hiyo wakitaka peaceful inapatikana, wakitaka kuendelea tunaendelea.
Yes.
Wataamua wao.
Yes.
Sawa, bana, mimi nakushukuru dada Faiza.
Asante sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.